NBC Championship League 2023/2024.
Karibu kwenye tatu kali za NBC Championship Kideoni, na hii ni raundi ya 4. Namba 3, bao la Revocatus Anicet wa Biashara dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Wacha tulitazame.
Haya, umechezwa mpira bado uko juu juu. Papatu papatu, gonga mali. Yes! Ni yeye huyo Revocatus Anicet. Super sub ameingia na matokeo yake. Gonga mpira kwa kichwa, umemshinda Robert David Mapigano Kisu, licha ya kuwa na umbo kubwa kweli kweli, kimo chake kinamtosha kutisha katika lango, lakini kichwa kimekwenda mbali kubaya mno, ameshindwa kufika. Anicet Revocatus ana level scoreboard, amesawazisha njia, ameweka vizuri. Sasa matokeo yamebalance, uzani uko katikati. Kazi nzuri mno Anicet Revocatus. Ilimhitaji kuchukua dakika kadhaa tu katika kipindi cha pili kufanya kile ambacho amekifanya. Sasa scoreboard ni moja kwa upande wa wenyeji Biashara United, lakini pia moja kwa upande wa Pamba Jiji, wageni wa mchezo.
Ni pigo la adhabu ndogo lililopelekea mpira ambao ulikuwa unaonekana kama hauna madhara, lakini vitu viwili vikatokea. Moja, makosa kwa walinzi wa Biashara United katika kuondoa mpira, na mbili ni faida ya kimo cha Revocatus Anicet, anachupa na kuupiga kichwa mpira wa kushambulia na mpira unakwama wavuni. Bao zuri, David Kisu Mapigano anaibiwa. Hakutarajia hili, ni ghafla anajikuta akilazimishwa kufanya reaction katika namna ambayo hakuitarajia. Mahala ambako mpira umepelekwa ni jambo lingine linaongeza ladha ya bao hili, kule anakotagia ndege. Bao bora kabisa, bao nambari 3 kwa wiki ya mzunguko wa 4. Bao nambari 2, Eliud Ambokile wa Mbeya City dhidi ya Ruvu Shooting. Hebu litazame pia.
Naondoka nao sasa. Shaban Maulid cheza na Jeremia Thomas, anakatiza uwanja sasa. Jeremia Thomas, Eliud Ambokile ameweka tena katika nafasi. Eliud Ambokile weka wavuni. Eliud Ambokile cheza pasi nzuri kabisa na Shabani Ada. Eliud Ambokile anaonyesha ukongo wake kwa nafasi nzuri kabisa. Pasi za mwendo zilipigwa hapa na pale, akaikiwa tena katika nafasi. Eliud Ambokile amefungia bao. Wanazungumza Msafiri Mkumbo na Samson Madereke, bao la kwanza la kuongoza kwa panda kikosi cha Mbeya City.
Jeremia Thomas anaingia kutokea upande wa kushoto na kuongeza kasi, kisha zinapigwa 1-2 baina ya Ambokile na Shaban Ada. Team play, movement na finishing inalifanya kuwa miongoni mwa mabao bora ya kuvutia. Mwamba kapasia kamba. Bao nambari 1, Kelvin Raphael wa Pan Africans dhidi ya TMA. Tulitazame pia.
Weka pasi ya kisigino ile, chezwa vizuri na Zuberi. Ni bao, ni bao limefungwa. Cross nzuri kabisa ile ambayo imechezwa vizuri kabisa. Kevin Raphael kiungo wa kati anayeandikia bao la kuongoza. Ulikuwa ni mpira ambao umekatiza kutokea katika upande wa kushoto, akiuchonga Rashid Kika, ukawekwa kisigino vizuri na Salum Mlinge. Ameshaitanguliza mbele Kevin Raphael, bao la kuongoza hilo.
Miongoni mwa mabao bora kabisa, pasi nzuri kutoka kwa Rashid Kika, tunaita crossfield pass kitaalamu, inafika kwa Salum Ali Milinge ambaye naye anapiga kisigino kwenda kwa Kevin Raphael ambaye naye anaupiga mpira katika ufundi wa hali ya juu. Bao bora, huku mlinda mlango Yusuf Abdul Yusuf akiwa hana la kufanya. Utulivu na usahihi wa mpigaji umetoa picha ya goli zuri, lakini makadirio yake ya muda wa kuruka kwa ajili ya kuzuia mpira hayakuwa sahihi. Makosa ya mlinda mlango akiwa katika eneo sahihi yametupelekea sisi kushuhudia moja kati ya mabao bora kabisa. Bao nambari 1 kwa mzunguko wa 4 wa NBC Championship msimu wa mwaka 2023-2024. Tungoje kuona kwenye mzunguko unaofuata Nani na nani wanapata nafasi ya kuingia kwenye rekodi ya mabao matatu bora ya ligi ya NBC Championship? Naam, ni Musa Mkwaju na usaidizi wa Faraji Mustafa. Bye bye.
NBC Championship League 2023-2024.